Mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata fursa ya kujifunza neno la Mungu na maisha kwa ujumla wake. Mimi naitwa Judith, karibu sana na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa pendo lako. Tunapenda kujifunza neno hili ambalo umeliweka kinywani mwangu. Naomba ukapate kutupa Roho wako akiwa kiongozi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Zaburi 14 fungu la kwanza anasema, mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Leo natamani nitoe ushuhuda. Katika kipindi hiki cha leo, natamani niongelee faida za kutambua kwamba Mungu yupo katika maisha yetu, na pia kutangaza kwa wengine kwamba ni kweli Mungu yupo na Mungu anatenda hata leo. Mimi ni mke, mimi ni mama wa watoto wawili, lakini mimi ni binti, mimi ni dada, mimi ni mtoto wa mama fulani na baba fulani. Kwa hiyo katika maisha haya niliyoishi mpaka hapa nilipofikia katika umri huu niliokuwa nao, kuna mengi au machache ambayo nimejifunza. Lakini katika kujifunza kwangu nimegundua kwamba bila Mungu hata hapa nilipo mimi leo nisingekuwepo. Nimegundua kwamba Mungu ndiye chanzo cha kila mafanikio yangu, kila hatua zangu nilizozipiga Mungu aliniwezesha. Na hivyo ninasimama na kusema na ninamtangaza Mungu nikishuhudia kwamba kweli Mungu yupo. Na Mungu aliyewatendea wana wa Israeli hata leo anatenda mambo makuu sana. Kwa nini nimependa kuanza na kitabu cha Zaburi? Katika hichi kitabu cha Zaburi 14 fungu la kwanza, mwandishi anasema mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu. Unajua kuna wakati fulani katika maisha unaweza ukapitia hali fulani ya changamoto, ugumu fulani wa maisha hadi ukadiriki kusema kwamba hakuna Mungu aisee, hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Kwa sababu kama Mungu angekuwepo, mbona haya yote yananipata? Au haya yote yapo, au haya yote yametokea? Hakuna Mungu. Lakini ukiachana tu na katika mtazamo wa shida, kuna wakati fulani katika maisha mtu unahangaika au unafanya kazi fulani, unapata vipato fulani, unakuwa na mali nyingi mpaka unaweza ukadiriki kusema kwamba hakuna Mungu. Mi mwenyewe ndo nimejipatia vyote hivi kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kuwekeza, kwa kufanya hivi na vile. Kwa hiyo hakuna Mungu. Ni jitihada zako mwenyewe ndo zinazoweza kukufikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo pande zote mbili mtu unaweza wakati mwingine ukasimama na kusema moyoni mwako kwamba hakuna Mungu. Lakini mwandishi anaendelea na kusema wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Kwa hiyo hawa wote wawili ambao anatazama moyoni mwake na kusema hakuna Mungu katika ule mtazamo wa kwamba ana shida nyingi, amepitia matatizo, anaona sasa kwamba hakuna Mungu. Au mwingine ameona kana kwamba amehangaikia mali zake, amezipata mali zake kwa nguvu zake yeye mwenyewe, kwa hivyo anadiriki kusema hakuna Mungu, kwamba ni nguvu zangu mimi mwenyewe zimenifanya nifike hapa. Wote hao wanatenda mabaya. Wote hao wanawaza mabaya mioyoni mwao kwa kusema kwamba hakuna Mungu. Leo hii mimi ambaye ninaongea hapa naweza tu nikasimama na kusema hata katika kuzaliwa kwangu ilikuwa ni muujiza tu, maana huenda nisingekuwa hai hata leo, kwa sababu katika kuzaliwa kwangu Mama yangu alipitia changamoto nyingi sana, mambo yalikuwa ni magumu, nilizaliwa kwa namna ambayo sio njema, lakini pia nilipitia ugumu fulani kati ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Lakini yote hayo naweza nisiyaelewe sana kwa sababu nilikuwa mdogo na nilisimuliwa tu. Lakini kuna mambo ambayo yalinipata katika utu uzima wangu ambayo mambo hayo nikiyaweka chini na kuyatazama tena na kuyakumbuka na kuona, naona kabisa haya mambo hapana. Huu ulikuwa ni mkono wa Mungu. Nikianza tu na masomo yangu, kwanzia ninaanza primary, ninaingia sekondari, ninamaliza mpaka chuo, kwa kweli nimeuona mkono wa Mungu moja kwa moja. Kuna wakati mwingine mambo yalikuwa ni magumu sana, lakini Mungu alinipitisha kwa namna ya ajabu sana. Lakini pia tukiachana na mambo ya masomo, hata katika maisha ya kawaida tu ya kutafuta mwenzi wa maisha, ya kuchumbiwa mpaka kuolewa, kwa kweli nilimuona Mungu, na hata sasa namuona Mungu nikitazama nyuma, kwa sababu haikuwa rahisi. Sio kwamba mimi nilikuwa ni mzuri sana kupita wengine, hapana. Au mimi nilikuwa nina heshima sana kupita wengine, hapana. Lakini hata mume wangu, mimi na mume wangu kukutanishwa, na mimi na mume wangu mpaka ikafika hatua tumeoana, kwa kweli nimemuona Mungu kwa asilimia zote. Lakini ukiachana na hapo, ninasimama kushuhudia pia kwamba hata katika kuzaa watoto wangu, nina watoto wawili, lakini hata katika kuwazaa watoto wangu nimemwona Mungu kwa karibu sana. Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa nikiwa mbali na mume wangu kipindi kile cha corona, lakini nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu. Lakini hata leo ninamuona Mungu kupitia mtoto wangu huyu. Mambo ni mengi. Kuna wakati mwingine naweza tu nikakaa hivi, mwanangu akaongea maneno ambayo yakanikumbusha kwamba huyu mtoto ameletwa katika maisha yangu si tu kama mtoto, lakini bali kama barua ya mimi niweze kusoma na kujua kwamba Mungu ananipenda kiasi gani. Kwa hiyo naweza nisiyaongee maisha yangu kwa undani sana, lakini ninachotamani tu upate picha ya kwamba hebu kaa chini, tazama nawe maisha yako, tazama kwa umakini sana, afu anza kuhesabu baraka zako moja moja. Tazama pale ambapo Mungu alikuvusha katika ile bonde ambalo ulikuwa unaona kabisa hapa nitaweza kweli kuvuka, Mungu akakuvusha. Tazama zile hatua ambazo Mungu alikupitisha. Hebu kaa chini utafakari, na kisha ukiri ndani ya moyo wako. Je, kweli hakuna Mungu? Je, kweli hayo magumu unayoyapitia Mungu angekufungua macho? Je, angekuwa ni magumu hayo? Au labda ilikuwa ni njia mojawapo ya maisha? Lakini pia kuna wakati mwingine unaweza ukaona matatizo, lakini tukifunguliwa macho huenda yale matatizo yalikuwa sio sawasawa na tunavyoyaona. Mpango ulikuwa ni mwingine kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba kabla hatujakaa na kulaumu na kuona kana kwamba Mungu wetu hatupendi, hatujali wala hakuna Mungu, hebu kaa tutafakari kwamba je, hizo mali ulizozipata, je, ni kweli ni nguvu zako? Bila Mungu, je, hizo nguvu ungekuwa nazo? Au hayo maarifa ungekuwa nayo? Au huo uwekezaji ungeuweka? Je, ni wewe kweli peke yako bila Mungu? Kwa hiyo tutakapokaa na kutafakari maisha yetu, nadhani tutaanza kupiga hatua ya kumshukuru Mungu zaidi badala ya kumlaumu. Katika fungu la pili, Zaburi 14 fungu la pili anasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Mpendwa, natamani niwe miongoni mwa wale watu ambao watakusudia kwa makusudi kabisa kumtafuta Mungu. Mungu anatazama ni nani yupo tayari amtafutaye Mungu, ni nani anayejitahidi kumtafuta Mungu. Hakuna ambaye ni mwaminifu, hakuna ambaye ni mkamilifu, lakini tutakapoonyesha nia na kumwomba Mungu atupe nguvu, hakika Mungu ameahidi katika maandiko yake kwamba hatatuacha, atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari.
Na ahadi zake ni kweli na amini. Tutakapoamini kwamba Mungu, tunatamani kutenda yaliyo mema, tunatamani kuwaza yaliyo mema, Mungu hatatuacha. Mungu hataacha mtu atamanie kumtafuta Mungu kwa moyo wake wote. Na hilo likawe tumaini letu. Hilo likawe tumaini lako wewe unayenisikiliza, na Mungu akapate kukubariki sana. Hebu tumia wakati huu ukatafakari ni wakati gani ulimlaumu Mungu na kuona kana kwamba Mungu hakupendi, anapenda tu watu wengine, anajali watu wengine na amekusahau. Au kuna wakati gani ambapo ulijisifu katika mafanikio yako na kuona kana kwamba mafanikio yako ni kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Maisha yako na yakawe ushuhuda kwa watu wengine. Mungu anapotenda jambo katika maisha yako, hebu usinyamaze kimya. Piga hatua na kelele, watangazie watu wakajue kwamba Mungu bado anatenda hata leo, na jina lake Mungu likapate kutukuzwa sana. Mungu akapate kukubariki sana, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa pendo lako. Ni kweli wakati mwingine Baba tumekuwa tukilaumu na tukiwaza mabaya juu yako, mfalme wa amani. Wakati mwingine tukiona kana kwamba matatizo yetu Baba, changamoto zetu Mungu, ni kwa sababu wewe hautupendi au kwa sababu huenda haupo. Lakini wakati mwingine mafanikio yetu yanatuziba macho na kuona kana kwamba hatukuhitaji wewe wala hatuna chochote tunachokihitaji kutoka kwako, kwa sababu tunaona kana kwamba tuna nguvu na tuna uwezo wa kufanya sisi wenyewe. Tusamehe na tunaomba utusamehe Mwokozi wetu. Siku hii ya leo tunaomba tukaanze pamoja na wewe. Huyo aliyepata nafasi ya kusikiliza somo hili mbariki sana, yeye pamoja na familia yake na kazi zake. Tusaidie maisha yetu yakawe ushuhuda kwa watu wengine, kwa jina Yesu Kristo, amina. Mpendwa unayesikiliza, Mungu akapate kukubariki sana. Somo hili likakubariki na ukaweze kulitumia katika maisha yako. Asante kwa kunisikiliza na tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwa heri.